Karibu katika sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa tatu simulizi itwayo dakika ya 98. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo vyombo vya habari vikubwa vya nchi hiyo vilikuwa vinatangaza kutoroka kwa asilimia 80 ya wafungwa waliokuwa wamefungwa ndani ya gereza hilo la Ngaraba. Hizi zilikuwa ni taarifa nzuri zaidi kuzipata ndani ya miaka 8 kuishi mbali na mume wake. Huyu ni Dr. Mariam. Aligeukia simu yake na kuipiga namba ya simu ambayo ilikuwa imempigia muda sio mrefu. Alimpigia mara tano, simu haikupokelewa, kama ametoka ndani chumbani kwake na kwenda sebuleni. Hali ya sebuleni ilikuwa ni ya baridi kali sana. Alifungua dirisha na kushangaa kuona gari zake mbili zilikuwa zimeganda barafu. Akiwa anashangaa gari zake huku walinzi akiwa hawaoni, mlango ulianza kutandwa na barafu. Dr. Mariam akakimbilia kwenye mlango wa chumba cha watoto wake. Alisimama hapo kwa amekamata simu yake kama bastora. Akili ilikuwa imechanganyikiwa. Alishajua aina ya viumbe ambavyo vilikuwa vinakuja mbele yake. Kishindo cha mlango kuvunjwa kilisikika. Jamaa waliingia ndani kwa fujo kweli kweli. Unaambiwa Dr. George alikuwa ameanza safari yake kurudi nyumbani, lakini nyumba yake na familia yake ipo kwenye hatari kubwa sana. Je, ni nani wa kuiokoa familia ya Dr. George mikononi mwa mabwana haya? Tuende pamoja katika sehemu hii msikilizaji ya pili, nitakujuza. Huu ni msimu wa tatu. Jiji Daktari Siara ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli itwayo dakika 98 na inahusika. Simulizi Mix ndo andaaji, director Wendo ni kwenye mic kujuza kinachojiri katika simulizi. WhatsApp ni 0677062012, YouTube channel ni Simulizi Mix. Android application S Mix App huko inapatikana simulizi mpaka mwisho kabisa. Hakuna kusubiri. Tuendelee katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Hii ni dakika 98. Nani anahusika? Hali ilikuwa mbaya kwa Dr. Mariam mlangoni alipokuwa amesimama, alikuwa anatetemeka sana. Mtu aliyekuwa amevalia mavazi meusi huku akiwa ameficha sura yake kwa kuishusha sana kofia mpaka akawa amefunika sura yake. Alikuwa amesimama mbele yake huku anamtizama. Dr. Mariam alikamata vizuri simu yake kama alikuwa ameshika bastora hivi. Alimsihi mtu asisogee sivyo atamwaga ubongo. Alionekana kumuogopa mtu huyo kuliko hata maneno yake aliyokuwa anayasema. Mtu alianza kucheka huku akiwa anapiga hatua kusogea alipokuwa amesimama Dr. Mariam. Miguu ilikuwa imeishiwa nguvu kama imekufa ganzi. Ghafla akawa anamtizama mtu huyo kwa macho ya kutia huruma sana. Alishangaa kuona mtu akiwa anatokea nyuma ya mtu huyo. Kilirushwa kichwa cha mtu kikatembea hewani, kilipokuwa kimetua chini kilienda moja kwa moja kwenye miguu ya Dr. Mariam. Alipata mshtuko mkubwa sana. Alidondoka chini na kupoteza fahamu. Mtu yule ambaye alikuwa anamfuata Dr. Mariam aligeuka na kutazama nyuma. Alikutana ana kwa ana na Sarah Taido. Mikononi alikuwa na mapanga mawili yalikuwa yanang'aa kwa makali yake. Mwamba huyo alikamata sakafu na barafu ikaanza kusambaa sakafuni kumfuata Sarah Taido. Mtu akiwa alionyesha makali yake, alikuja kama upepo, alipitiliza na kusimama hatua tatu wakiwa wamepeana migongo. Alishamchana vibaya sana tumboni. Mwamba huyo alipiga magoti huku akiwa anazuia utumbo wake usitoke nje. Sarah Taido alirudi kwa mtu huyo na akaweka mapanga mawili begani kwake kama mkasi hivi. Alivuta mapanga kwa nguvu sana, kichwa kilichomoka kwenye shingo na kwenda hewani. Alizunguka na kugawa nusu kwa nusu kichwa hicho. Eneo lote likawa limetapakaa damu na ubongo wa mtu huyo. Dr. Mariam kama angezinduka muda huo basi angezimia tena na kurudi alikotoka. Sarah Taido alizunguka kuikagua nyumba hiyo. Hapakuwa na mwingine aliyekuwa amebakia. Alirudi ilipokuwa CSKS, yani Cardinal C Knife Set yake. Alifungua na kutoa kitambaa chake. Alifuta mapanga yake mawili na kuyahifadhi vizuri ndani ya mkoba wake. Aliufunga na ndipo alipoanza kusikia hatua za mtu akiwa anasogea eneo hilo. Kwa kasi alisimama na kugeuka. Alikutana na mzee aliyekuwa amevaa suti na kofia yake ya duara. Alimfahamu vizuri sana mzee huyo. Walitazamana kwa dakika nzima, kisha mzee huyo alipiga hatua kuifuata nyumba hiyo. Alisimama akaitazama kama mtu ambaye alikuwa anakumbuka kitu fulani hivi. Sarah Taido hakuacha kuzungusha kisu kidogo mkononi mwake. Ilipo mikononi mwako ndo silaha hatari ambayo kila mmoja wetu anaiogopa. Mzee aliongea kwa anajikooza kidogo kuweka koo lake sawa. Sarah Taido aliacha kuzungusha kisu hicho mikononi mwake na kukitazama.
Kwa macho ya mtu wa kawaida kisu hicho ungezani kwamba ni cha kile cha kukatia mboga mboga au nyanya huko jikoni. Ila kwa mtu anayezijua silaha vizuri, kisu hicho ni heri ukapigwa risasi kuliko kuchomwa na kisu hicho. Kilitengenezwa kwa sayansi ya juu sana na kuwekwa vitu ambavyo vinasababisha uwazi mkubwa sana kwenye mishipa ya damu ya binadamu au mnyama. Akikukata au kukuchoma nacho, damu inapoendelea kuzunguka kutoka eneo la jeraha, damu inaenda mabonge ya uwazi ambayo yanaweza kufikia hata ukubwa wa mpira wa mchezo wa kikapu. Kifo anachokufa mtu anayekuwa amekatwa na kisu hicho ni kifo kibaya sana. Huwezi kumtazama mtu mara mbili akiwa amekatwa na hicho kisu. Anafumuka vibaya mno. Yaani kama hujazoea kuona vidonda vikubwa, huwezi kabisa kutazama maiti ya mtu aliyekuwa amekufa kuchomwa na kisu kama hicho. Hii vita sio ya mimi na wewe, wala sio vita ya mimi na wale wenzako. Na mimi sitafurahia kuona kwamba hazina kubwa ya taifa kama wewe unaenda kaburini mapema sana. Ungekaa pembeni ukaniacha nipambane na kulinda siri yangu. Wewe hofu yako ni kwamba nitamaliza vijana wako, si ndio? Hauwezi kuwamaliza. Hakuna atakayeweza kuruhusu hilo litokee. Unatakiwa kuwafungia ndani sasa, na usiwatumie kwenye majukumu yako. Kama ambavyo unaona mimi na wenzangu hapa hakuna kibaya ambacho tunachokitenda, basi na wewe pia watunze ndani ya watu, na ikiwezekana warudishe ulikowatoa ili warudi kuwa ni binadamu wa kawaida. Kwenye dunia iliyoendelea sana, siwezi kukubali kulindwa na binadamu wa kawaida. Hana nguvu na ndani yao wana hofu ya kifo. Ni sawa basi, lakini hutakiwi ndio kuwatumia kwenye matukio ya ajabu ajabu ya kwako hayo. Hapa hatukuja kuua. Nilikuwa nimewatuma vijana waje kumpa taarifa Dr. Mariam kuwa kama mume wake atafika hapa, basi wamwambie tu kwamba wewe mpole, aendelee kuishi tu kwa kujificha sana. Masaa mawili yamepita toka taarifa zake za kutoka gerezani zifike hapa nchini. Nashangaa mmeanza kuingiwa na hofu mapema namna hii. Sina hofu yoyote ile, ni kwamba sitaki tu kuchafuka. Vazi langu ni safi sana kwa nchi. Watu wakijua kama mimi nilikuwa niko nyuma ya mpango wa kumuua rais, basi sitaweza kuendelea kuishi duniani. Dr. George atarudi, na kurudi kwake ni kama kishindo cha nyota kudondoka kutoka angani. Nisiongee sana, ila kiukweli hawezi kufika hapa nchini hata iwe kwa namna gani. Mzee aliongea kwa anaondoka taratibu. Sara Taido alimsindikiza kwa macho tu. Baada ya mzee huyo kuondoka, Sara Taido alienda kufungua gari lake na kutoa vifaa. Akaanza kwa kuweka miili ya watu wawili ndani ya mifuko ya maiti, kisha kama endelea na kutoa barafu na kusafisha nyumba ya Dr. Mariam. Upande mwingine wa simulizi, wa Mpemba, mbona leo hamna gazeti hata moja? Meza nyeupe. Kila mmoja alikuwa anauliza swali kwa kumuuza magazeti ambaye alikuwa ameinuka kwenye kiti chake na kusogea karibu yake. Kwani wewe hujapata habari za kilichotokea usiku? Sijapata ndugu yangu. Nimeamka tu alfajiri nikakuta mtandao wa internet haufanyi kazi basi. Sogea basi karibu nikupe habari zilizo kupita mpaka uelewe kwa nini hakuna kitu hapa mezani kwangu. Muuza magazeti akatoa simu yake na kumuonesha picha ya habari za matukio mbalimbali kutoka kwenye gereza la Ngaraba. Kijana huyo alishtuka sana huku habari hiyo ikionekana kumvutia sana. Magazeti hayawezi kuuzwa leo kwa sababu mkuu wa posta hajayaidhinisha, na hiyo ni amri kutoka kwa mkuu wa nchi ili kupunguza kasi ya kuenea kwa habari. Na wao wanakosea sana, wajui kama ushuzi ukiubana sana ndo mwanzo wa kujamba kwa sauti kubwa. Wanajisumbua tu kufunika harufu kwa kanga, wakizani kwamba eti haitotoka nje. Kwa hiyo kuna hatihati mambo karudi nyumbani. Hapo ndipo kila mmoja anasubiri kuona itakuwaje. Bora arudi tu aje atupe ukweli bwana. Kesi yake iliendeshwa kibabe sana. Anaonekana ni mtu ambaye alikuwa ametupiwa tu zigo la kinyesi. Ila mhusika mkuu yupo, mimi naamini hivyo. Unaweza kwenda sana ndugu yangu, tukisimama sana hapa tunaweza kushtukiwa hapa. Tutazungumza zaidi nyumbani bwana. Mwambie mkeo apike chai nzuri jioni. Mnunuzi aliondoka huku akiwa na shauku ya kuisubiri jioni aone kama anaweza kupata habari kiundani zaidi. Nchini Tanzania huduma ya intaneti haikupatikana toka usiku wa siku iliyopita baada tu ya taarifa ya Dr. George kutoroka gerezani. Huduma hiyo ilikuwa imekatwa na kuzuia habari kusambaa zaidi. Dr. Ruiz alikuwa ndani ya ofisi yake. Aliomba video zote zilizokuwa zinapatikana azipitie moja moja. Nia yake ilikuwa ni kuona kama Dr. George ataonekanika kwenye vurugu hizo. Alitumia zaidi ya masaa 11 kurudia rudia video hizo, lakini hakuweza kumwona George. Hakutaka kuamini kwenye sauti ambayo alikuwa ameambiwa kwamba atakuwa amekufa.
Aliamini zaidi akili yake ambayo ilimwambia mtu huyo yupo hai na anajipanga kurudi nyumbani. Ofisini hapakukalika tena. Alitoka kwenye gari. Simu yake inaenda kwa mzee wa Engo, alimpa taarifa kuwa anataka kukutana na vijana wote usiku huo. Walikusanyika kwenye maskani ya mzee wa Engo yaliyopo eneo la chini kabisa ya jengo la Cliff Brain. Gari ya Dr. Alois ilipokuwa imefika, wote walikuwa wamejitokeza na kumsubiri mtu huyo ambaye alikuwa ameshuka akiwa na haraka. Mzee wa Engo akawa ametumia muda wake kumtambulisha Dr. Alois kwa vijana 17 ambao walikuwa wameunda timu yake. Mzee wangu aliambia vijana wake aliyesimama mbele yao ndiye kiongozi wao. Walitoa heshima kwa kiongozi huyo ambaye aliwatizama usoni mmoja baada ya mwingine. Wakati wetu wa kufanya kazi ndio huu hapa sasa. Yule panya ameshatoka kwenye shimo tulilokuwa tumemfungia. Anaanza kufanya harakati za kurudi nyumbani. Sio rahisi kusema kwamba ataweza kufika hapa, lakini pia sio jambo ambalo haliwezekani. Ni jambo ambalo linawezekana, na ndio maana ninataka kuwa na nyie ili akifika na kuniletea dharau basi tunakula kichwa mapema sana. Dr. Royce aliwaambia vijana wake ambao walikuwa wameitikia kwa kutikisa vichwa vyao. Walikula kiapo cha kumtumikia mafia huyo chini ya uongozi wa mzee wa Engo. Uliwahi kuniambia kwamba mlikuwa ni marafiki wakubwa sana kwenye maisha yenu. Nini ambacho kimewafikisha hapa? Mzee wa Engo alimuuliza Dr. Royce wakiwa wamejitenga pembeni ili kuzungumza mambo yao ya siri. Kila kitu kilibadilika kwenye maisha yetu pale ambapo nilipokuwa nimeanza kuamini kuwa nitakiwa kushindana na rafiki yangu. Sio kwangu mimi tu, kwa binadamu yoyote yule. Maisha yanakuwa mabaya sana unapokuwa unaanza kuhisi wivu dhidi ya mafanikio ya rafiki yake. Wivu unazaa chuki mbaya kuzidi hata chuki ya wanasiasa wa vyama tofauti. Chuki hiyo ndiyo ambayo inayoharibu maisha sasa. Nilikuwa mtu wa kwanza kulitaja jina lake kwenye meza ambayo kulikuwa kuna watu wengi ambao wangeweza kutajwa na jina lake lisingesikika kabisa. Nitamani kuweza kumuona akiwa anaenda mbali na nchi yetu ili tu niwe na nafasi ya kuweza kutoona namna jinsi watu walivyokuwa wanampenda. Kulikuwa na kila dalili ya kuja kuwa ni kiongozi mkubwa sana wa nchi. Nilizani kwamba akipelekwa huko nitaishi kwa furaha sana, lakini mambo hayajawa hivyo. Ni miaka 9 hivi sasa imepita, ila ndo kwanza kama mambo ndo yanaanza. Hasa nawaza kama hii vita nitaiweza kweli? Kwenye maisha ya mwanaume hakuna nafasi ya kujilaumu kwa yaliyopita, wala hakuna nafasi ya kusherehekea yale ambayo uliowahi kuwa nayo huko nyuma. Kwa sasa hivi funga mkanda alafu uwe tayari kwa mapambano. Nachokiamini ni kwamba hawezi kufika hapa nchini. Kila mpaka tumeweka jina lake, hivyo hatuweza kabisa kuvuka mipaka ya nchi zaidi ya 4 kuja kufika hapa nchini kwetu bila kukamatwa. Mazungumzo yaliendelea ndani ya chumba cha mzee wa Engo. Baada ya muda, Dr. Royce alitoka kwenye nyumba hiyo na kuondoka zake. Mzee wa Engo na vijana walikuwa tayari kuja kumnyanyasa Dr. George siku yote ile ambayo atajaribu kukanyaga nchi ya Tanzigari. Bana. Bangui Kar. Moshi mzito ulikuwa unafuka kutoka kwenye gereza la Ngaraba. Waasi wa kundi la Dongele walikuwa wamevamia gerezani hapo kumkomboa kiongozi wao. Shambulizi kali lilifanyika gerezani hapo, likasababisha wafungwa wengi kutoroka usiku. Wafungwa wengine ambao hawakuwa na pa kwenda walibaki ndani ya gereza wakisema kwamba hawana sehemu yote ya kwenda. Mamlaka za usalama za nchi hiyo kwa kushirikiana na majasusi wanne kutoka Tanzigari walitumwa kuja kuongeza nguvu kumtafuta Dr. George. Walifanya msako mkali na kufanikiwa kuwapata 90% ya wafungwa wote, licha ya asilimia ya wafungwa waliopatikana kuwa kubwa. Donald Chris na George Daktani hawakuwa miongoni mwao. Msako ulikuwa mkali ndani ya jiji la Bangui, miji jirani pia. Wiki mbili zilikatika, lakini juhudi zao hazikuzaa matunda. Mkuu wa gereza na Dr. Hilda ambao walikuwa wanasemekana kuwa na ukaribu na mfungwa huyo waliojiwa sana, lakini wote wawili walikiri kuto kufahamu ni wapi alipokuwa amekimbilia mfungwa huyo. Nje ya nyumba ya Pogo palikuwa pamewekwa watu ambao walikuwa wanachunguza kwa umakini mkubwa sana ni akina nani ambao walikuwa wanaingia na kutoka. Popote alipokuwa anaenda Pogo alikuwa anafuatwa na watu hao. Aliona mara kadhaa alikuwa anawaambia kwamba hata yeye mwenyewe hajui ni wapi alipoenda shemeji yake. Dr. Hilda asimamishwa kazi na kubaki nyumbani.
Wakihisi Sango atakuja kumuona mtoto. Mwezi mzima unapita kukawa hakuna taarifa ni wapi alipo mtaalamu huyo, na 10% ya wafungwa walishamtafuta mpaka kwenye kambi ya waasi wa Dongele. Walitoa ahadi ya chakula na kiasi cha pesa. Waasi hao walitoa majibu kwamba hawakuwa na mtu huyo. Kama wangelikuwa naye basi wasingeweza kukataa ofa hiyo. Wajasusi wanne walikuwa wametumwa kazi wanaondoka jijini Bangui kurudi nyumbani nchini Tanzania bila mafanikio ya kumpata daktari huyo. Mikononi wakiwa na ripoti inayoonyesha kuwa Dr. George daktari alifariki kwenye shambulio lile hatari lililofanyika usiku ndani ya gereza la Ngaraba. Wao wanaondoka na majibu hayo. Ila swali gumu zaidi ambalo walikuwa wanajiuliza watu waliokuwa wamebaki jijini Bangui ni wapi alipo Sango kama mkuu wa gereza na Dr. Hilda na Pogo hawafahamu. Je, amejificha wapi kwa mwezi mzima? Amejificha wapi msikilizaji? Kaka kutulia, director niko nyuma ya mic hapa kujuza kila kilichojili. Kwa hiyo tunaendelea na sehemu ya pili msikilizaji, msimu wa tatu wa hii hapa hii simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Dakika 98, nani ambaye anahusika? Kama nitakata kichwa hivi sasa, hakuna mtu ambaye atagundua au atakubali kwamba huu ni mwili wangu. Unasema hivyo ukimaanisha nini? Inamaanisha kwamba ni sura pekee ndio ambayo inaweza kufanya mtu akaamini kwamba ni mimi. Hivyo unashauri nini? Umesema kwamba hutaki kumuingiza mtu matatizoni pale utakapoamua kutoroka. Wewe, Dr. Hilda, Pogo na Kiota, nyie wanne ndio familia yangu, hivyo basi sihitaji kuwachoka kwenye matatizo. Nataka nikiondoka asiwepo mtu ambaye atahisiwa kwamba amenitorosha. Unataka kufanya nini? Hebu nipe ramani yako. Baada ya siku 6, waasi wa Dogre watavamia hapa gerezani ili kuweza kumchukua mtu wao. Huo utakuwa wakati wangu wa mimi kutoroka, japo nitabaki ndani ya gereza hili kwa mwezi mmoja zaidi. Sijakuelewa, utabaki ndani ya gereza hili kwa mwezi mmoja zaidi kivipi? Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kujificha kwenye ule mwezi mzima wa kwanza ambao huko nje kuna msako mkali sana wa kunitafuta. Utajificha wapi ndani? Hapo sasa inatakiwa kuwa siri yangu mimi, ili siweze kutoka. Kwa sasa hivi itabaki kuwa ni siri yangu. Ukitimia mwezi mmoja na siku 3 nitakuwa niko mbele yako kuja kuaga kwamba naondoka kurudi nyumbani. Ukibaki ndani ya gereza utakupata tu. Hili gereza ni kubwa ila halina sehemu ambayo unaweza kujificha na watu wasigundue kwamba uko hapa. Nitaishi hapa kwa mwezi mzima na hutaweza kugundua kwamba naishi hapa. Haiwezekani. Mkuu wa gereza alikuwa yuko ndani ya ofisi yake akawa amekumbuka maongezi aliyokuwa amefanya na Sango siku 6 kabla ya usiku wa shambulizi ndani ya gereza hilo. Baada ya shambulizi hilo hakufanikiwa kumuona tena Sango licha ya kuwa kijana huyo alimwambia atabakia ndani ya gereza hilo. Kwa siri kubwa sana alijaribu kuweza kumtafuta kwa kuhisi kwamba atakamjificha miongoni mwa askari, lakini hakufanikiwa kupata chochote kile. Alimtafuta sana mpaka kaamini kijana kama amemdanganya ili apate wepesi wa kwenda mbali zaidi kwa muda mfupi. Akiwa kwenye mawazo yao, mlango uligongwa na kufunguliwa moja kwa moja. Dr. Hilda aliingia ndani ya ofisi hiyo na kukaa kwenye kiti bila kukaribishwa. Je, bado unanipa moyo kwamba niendelee kusubiri kumuona Sango au nianze tu safari ya kwenda nchini Tanzania? Ilikuwa ni swali la kwanza la Dr. Hilda ambaye hakutanguliza hata salamu. Mkuu wa gereza alikuwa na kichwa chake chenye mvi za kutosha kisha akawa amevaa kofia yake. Sango bado yupo hapa gerezani. Aliniambia leo haitapita, atakuwa mbele yangu kuja kuniaga. Nadhani hata kwako pia atafika. Hivyo uwe na subra. Kiongozi, mimi naomba tu nikwambie tu kweli, kama wengine wameshindwa kukuambia basi mimi naomba tu niwe mwazi. Unaweza kuendelea. Umechanganyikiwa kiongozi. Akili yako ipo sawa hata kidogo. Vitu ninavyozungumza kama ungelikuwa unajisikiliza tu mwenyewe basi ungegundua kwamba akili yako tu haiko sawa. Ni kweli akili yangu haipo sawa, ila haijafikia huko unakonidhania kwamba imefikia. Jaribu kuzungumza na mtu mwingine basi atakwambia hili jambo. Dr. Hilda kainuka kwenye kiti akionekana kuwa serious sana. Alifungua mlango na kutoka kwa mwendo wa haraka. Hakuweza hata kumuona Babu Yesu ambaye alikuwa pembeni ya mlango huo. Babu Yesu ni mzee ambaye alikuwa ni mpishi wa siku nyingi sana ndani ya gereza hilo. Aliingia ndani ya ofisi ya mkuu wa gereza na kumkuta akiwa anaendelea tu kukuna kichwa chake. Mkuu wa gereza alipomuona tu alimwahi na kumwambia, bado wako bado hajarudi, matatizo yale yamekwamisha vitu vingi sana. Mkuu wa gereza alikuwa amemwambia mzee Wesu ambaye alishia kutabasamu na kucheka na kujitikisa kidogo. Nilikwambia siku kama ya leo ningelikuja mbele yako kuja kukuaga. Sijui unakumbuka? Sauti ya Sango ilisikia kutoka kwenye mwili wa mzee huyo na kumshtua sana mkuu wa gereza. Muda umefika sasa mimi kuondoka rasmi ndani ya gereza. Kama ingelikuwa maamuzi yangu basi ningeamua kubaki hapa kwa miaka yangu yote iliyobaki. Katika shimo la giza la maisha yangu ndo sehemu ambayo nilikuja kupata nuru ya kweli kabisa ya maisha. Natamani kubaki hapa, ila nawaza sitatenda haki kwa wale ambao wametumia muda wao mwingi sana kuweza kuniandaa. Kama ninakokwenda kila kitu kitakuwa sawa, basi nitarudi hapa siku moja. Natamani sana nikukute ukiwa uko hai. Sauti ya Sango ikaendelea kusikika kutoka kwenye mwili wa mzee Wesu. Mkuu wa gereza aliinuka alipokuwa amekaa. Alipotaka kumsogelea mzee huyo akanyosha mikono na kumpa ishara kwamba akachungulia dirishani, atazame chini, maana afisa alikuwa ghorofa ya pili. Mkuu wa gereza akasogea dirishani na kutazama chini, alishangaa kumuona mzee Wesu chini kule akiwa anazungumza na Dr. Hilda. Alishusha pumzi ndefu kwa akiwa anageuka na kumtizama mzee Wesu aliyekuwa ndani ya ofisi yake. Mzee Wesu ni yule wa kule chini. Mimi nimevaa tu. Kama nilivyokuwa nimekuambia pale mwanzo kwamba sehemu salama zaidi ya mimi kuweza kujificha ni hapa ndani. Nimejificha jikoni mwezi mzima na hakuna aliyekuwa ameweza kugundua kwamba niko hapa. Siamini kama ni wewe, nilikuwa na kukuta tu jikoni mara nyingi sana na hukuwa kabisa kuniambia chochote kile. Ni mimi mara zote ambazo ulikuwa ukija jikoni na ukizungumza na mimi nilikuwa nimesha kucheka tu kwa kujitikisa kutabasamu tu yani. Usingeweza kabisa kujua kama ni mimi kwa sababu wewe akili yako ilishaamini kwamba upenyo pekee ambao mimi nilikuwa naweza kuutumia kutoka ilikuwa ni ule usiku. Kwa sababu umeiva sana kimbinu aise. Yaani kama umeweza kuepuka msako ule basi nyumbani utafika salama. Mimi na zangu na kuachia hapa ina thamani ya dola 12,000. Najua kwamba ukistaafu hakuna pesa utapata. Utauza hii hapa, itakusaidia kuwalea watoto wako, hasa yule wa mwisho ambaye umempa jina langu. Sango aliongea kwa akiwa anaweka pete hiyo mezani. Mkuu wa gereza machozi yalimtoka. Ni kweli alikuwa anatamani sana kuona kijana huyo akiwa anaondoka ndani ya gereza hilo na kurudi kwao. Ila leo alipokuwa anaagwa, alishangaa kuona anahisi maumivu moyoni mwake. Kama Mungu atatubariki siku tukaweza kuonana tena, nitakuja na zawadi kubwa sana kupita hata hii hapa. Sango, naomba nisikilize. Ungeweza kuongeza hata mwezi mwingine basi wa kubaki hapa. Angalau George akaanza kutembea au anakuja kukuona. Mkuu wa gereza alimwambia Sango huku akiwa anashindwa kuzuia machozi yake kumtoka. Sango alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa sana na hali ambayo ilikuwa imemkuta mkuu wa gereza. Aligeuka na kutoka ndani ya ofisi hiyo. Alitembea kwa mwendo wa taratibu huku nyuma yake mkuu wa gereza alimfuata kwa hatua fupi fupi zaidi. Walipokuwa wametoka mpaka nje walimkuta Dr. Hilda ambaye alionekana alikuwa akimsubiri mtu hapo. Alipomwona mzee Wesu alimuuliza mbona amechelewa. Mzee Wesu wa mchongo alikutanisha mikono yake na kuomba msamaha. Dr. Hilda alimtazama mkuu wa gereza ambaye alikuwa yuko nyuma hatua kadhaa kutoka aliposimama mzee Wesu. Aligundua mkuu wa gereza hakuwa sawa. Alimfungulia mlango wa gari wa nyuma. Mzee Wesu wa mchongo akaingia ndani ya gari hilo. Gari liliondoka taratibu gerezani hapo. Mkuu wa gereza alipunga mkono wa kwaheri kwa Sango. Japo alimpokea vibaya sana na kuishi naye kwa roho ya kikatili sana ule pale mwanzoni. Leo alikuwa analia machozi ya uchungu sana kwa kijana huyo kuondoka gerezani hapo. Sio peke yako ambaye utalia machozi haya. Yule karibu na huyu kijana lazima adondoshe chozi tu siku ambayo atakuwa anaagwa naye. Naonea huruma sana watakaoenda kwenye msiba wake. Mzee Wesu alimwambia mkuu wa gereza akiwa yuko nyuma yake. Mkuu wa gereza alitikisa kichwa chake huku akiwa anajifuta machozi. Kuna usiku nilikuwa nimetoa amri kijana apigwe mpaka afe. Leo ameniachia hii pete hapa. Ina thamani ya dola 12,000. Kaniambia itanisaidia kulea watoto pale nitakapokuwa nimepumzika kufanya kazi. Mkuu wa gereza aliongea kwa anamuonesha pete hiyo mzee Wesu. Mzee Wesu na yeye aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake akatoa pete kama hiyo. Yeye wala hakumbuki kuhusu wa usiku. Alikuwa akija kwangu wewe anakuita baba. Nilikuwa namshangaa sana. Mwanzo nilikuwa nadhani anataka tu kujipendekeza, ila baadaye nikaja kugundua kwamba alikuwa anafanya vile kwa upendo. Amebadilika sana, ila upendo wake umebaki kuwa pale pale. Maneno ya mzee Wesu yalikuwa akiupasua sana moyo wa mkuu wa gereza. Alikimbilia ofisini kwake ili akalie vizuri. Asingeweza kulia hadharani kama hapo. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza mfungwa anaondoka gerezani na kumwachia kilio. Ajabu iliyoje. Dr. Hilda hakuwa na hili wala lile. Yeye alijua mtu aliyekuwa amempakia nyuma ya gari alikuwa ni mzee Wesu.
Walifika nje ya duka la viatu alilotaja mzee huyo kwamba alikuwa anataka kununulia mkewe viatu kwa kuwa alishapokea mshahara wake wa mwisho. Mzee ni hapa, duka ni lile pale, lakini gharama zake sasa ni kubwa sana. Kwa makini usije ukamaliza pesa yako yote hapo ukashindwa hata kununua hata maziwa ya kunywa asubuhi. Dr. Hilda akamwambia Sango ambaye alikuwa kwenye muonekano wa mzee Wesu, je, wewe huwezi kutumia pesa yako yote kumnunulia mpenzi wako kitu ambacho kitamfurahisha? Sauti ya Sango ilisikika na kumtisha sana Dr. Hilda. Alihisi mtu aliyekuwa anaongea hivyo hakuwa ndani ya gari yake. Alishuka haraka sana kwenye gari na kutazama upande zote, hakumuona mtu. Aliingiza kichwa ndani ya gari na kuuliza swali. Samahani, haujasikia sauti ya mtu akiwa anauliza swali? Mimi niliyeuliza. Sango alimjibu Dr. Hilda na kumshangaza zaidi. Mwili ulimsisimuka sana baada ya kupata hisia kwamba inawezekana mzee huyo likawa zimwi. Usiogope, ndani ya mwili huu nimejificha tu, ila ni mimi hapa. Sango aliongea na kuzidi kumchanganya Dr. Hilda kadri alivyokuwa anazidi kusikia sauti hiyo ya mwanaume huyo ikiwa inatoka ndani ya mwili wa kibabu. Alizidi kuchanganyikiwa mno aise. Watu bana ni hatari sana. Basi Dr. Mariam alishtuka asubuhi majira ya saa 2 akiwa amelala sakafuni. Alipokuwa ameinuka tu maumivu ya kichwa alimpokea. Kumbukumbu za kichwa alichokuwa amekiona kimetupwa miguuni mwake ndizo zilikuwa zimaliza usingizi wote aliokuwa nao. Aliinuka haraka na kugonga kwa nguvu mlango wa chumba cha watoto wake. Walikuwa kimya, ile ambayo ilikuwa imempa hofu kubwa sana. Alikimbilia chumbani kwake akarudi na bastola mkononi. Alifumua kitasa kwa risasi mbili tu, akaupiga mlango teke na kuingia ndani ya chumba hicho na kushangaa binti zake wote wawili walikuwa wanaendelea tu kujigeuza kitandani. Huu sio usingizi wa kawaida. Yaani nimepiga risasi hapa na hajasikia chochote kile. Dr. Mariam alijiuliza huku akitazama bastola yake. Ghafla akakumbuka tena maneno ya Sarah Taido kuhusu baridi ya watu wale wakimgusa mtu. Alihisi kuishiwa nguvu ghafla, lakini alijikaza na kukimbilia chumbani kwake. Alikuja kimiliki kwenye mfuniko wa kidumu. Akawapaka wote wawili walizinduka mara moja. Walishangaa sana kuona watu waliokuwa wamelala mpaka muda huo wakiwa hawajashtuka hata mara. Dr. Mariam alikuwa ni wa kwanza kutoka chumbani humo akiwa amekamata bastola yake vizuri, akatoka na kwenda sebuleni. Hakushangaa kuona vyombo vilivyokuwa vimevunjika vipo chini. Sauti ya vyombo hivyo wakati vinavunjika alisikia vizuri sana. Cha ajabu hakuona tena na damu popote pale. Mlango wake ambao ulikuwa umevunjwa vibaya ulikuwa uko sakafuni. Alitoka mpaka nje yalipokuwa magari yake mawili, nayo yalikuwa yako vile vile. Kengele ya kanisa Katoliki isikika majira ya saa 4 usiku. Kanisa kulikuwa na misa maalum ya kuombea mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana wa kujenga kanisa hilo. Ilikuwa ni miaka 9 imetimia toka kifo cha mtu huyo alipokuwa amefariki akifanyia upasuaji wa jicho lake la kushoto. Ukiwa na watoto watano wa rais huyo wa zamani walikuwa huko kanisani hapo, wakiungana na ndugu jamaa na marafiki kumwombea aendelee kupumzika kwa amani. Ndani ya kanisa palikuwa na Mzabanga Kibaumbuzi, Kanali Barton Lupia na Karu ambao walikuwa wamefika kanisani hapo ili kuweza kuonana na mtu. Misa iliendelea vizuri sana na mwishoni kila mmoja alikuwa ameenda kuweka udi kwenye picha ya rais huyo. Wakati huo wa kuweka picha ndio walipokuwa wameweza kumwona Dr. Getruda Malima Magumu. Huyo ndio mtu alikuwa amemfuata hapo kanisani. Alikuwa na walinzi wake kama kawaida, mabinti wawili ambao walikuwa wamevaa magauni ya rangi nyeusi na mapanga yao hayakuacha kuning'inia. Kanali Barton Lupia alijikoza na kumshtua mwanamke huyo ambaye alikuwa anatembea kwa haraka kwenda kwenye gari yake. Alipomuona kuwa alikuwa ni Kanali Barton Lupia aligeuka na kusogea walipokuwa wamesimama. Mara mwisho tulipokutana tulituambia kwamba Dr. George ndiye yule ambaye alikuwa amemzika pale. Leo tumepata taarifa kwamba alikuwa amekufa kwenye shambulizi la waasi lililokuwa limetokea kwenye gereza alilokuwa amefungwa. Kwa nini ulidanganya? Kanali Barton Lupia aliongea akitaka kusogea, na papo hapo walinzi wa mwanasheria huyo walitaka kuchomoa mapanga yao, lakini akawazuia. Hamna haki ya kujua chochote kile. Msijiingize kwenye matatizo ambayo hamtaweza kabisa kuyamudu. Sio jibu tunalotaka hapa. Hata hivyo hakuna taarifa ya ukweli kati ya hizo zote mbili. Dr. George bado yupo hai. Kama ungetuambia ukweli miaka mitatu iliyopita, sisi tungeweza kwenda gerezani na kumtoa.
Wewe kwa nini ulikuwa unatudanganya? Kanibati Lupia alikuwa ameongea akionekanika yupo serious sana. Walinzi wa mwanasheria walikuwa wamesogea mbele baada ya kuona Kibaumbuzi na Karu tayari walikuwa wameshaanza kutokwa na manyoya kwenye viganja vyao, huku shingoni yakiwa yanafunika baadhi ya ngozi yao. Hapakuwa sehemu nzuri kuanzisha varangati, ila wao walikuwa wanataka mwanasheria huyo awape sababu ya kuwadanganya na kusababisha kuwapotezea muda. Kwa nini apotezee wanaume muda? Unajua angekuwa na sababu gani? Sasa kasoro dakika 4 usiku, misa ya kumwombea Rais Mabelo Babu Nziba Zozina ilikuwa imeisha. Nje wakati familia kinamalizikia kuondoka, kulikuwa kuna moshi ambao ulikuwa unafuka, ishara ya kuwa moto ungewaka muda sio mrefu. Mabinti wawili ambao ndio walikuwa walinzi wa mwanasheria walisogea mbele huku wakitaka kuchomoa panga yao. Sauti ya mtu akiwa anajikoza ikasikika na kuwafanya wote kugeuka upande huo ambao mtu huyo alikuwa ametokea. Alikuwa ni Sara Taido. Karu na Kibaumbuzi walipomuona wakainama kutoa ishara ya heshima kwa binti huyo. Namna jinsi alivyokuwa amevaa ingelikuwa ni ngumu kumtambua. Gauni jeusi na kofia yake ya mduara ambayo ilikuwa ina nyavu iliyofunika sura yake kiasi. Alisogea na akarudi nyuma, alitabasamu kisha akamgeukia mwanasheria. Usitishwe na vijana wangu, unaweza kwenda tu. Sara Taido alimwambia mwanasheria na kumuonesha ishara kwamba anaweza kwenda sasa. Mwanasheria akaondoka na walinzi wake. Kanali Barton Lupia alitaka kuongea kitu lakini Mzabanga alikuwa ni wa kwanza kumzuia aseme kitu chochote kile mbele ya mwanamke huyo. Sara Taido aliheshimika mbele ya watu hao kutokana na nguvu na uzoefu aliokuwa nao wa kupambana na kila aina ya adui. Kwenye kile kilichotokea ulikuwa ni uzembe wetu. Tulizembea sana kushindwa kumlinda mtu yule muhimu sana kama yule. Uzembe wetu ulienda kuumiza maisha ya mtu mwingine. Mtu ambaye kama sisi tungeweza kunusa tu hatari iliyokuwepo kwa kiongozi, basi yale yote asingeweza kumkuta. Tuna nguvu, tuna uwezo mkubwa sana na kila kitu cha kuweza kufanya yote yatakayoweza kumfanya mhusika akubali kuhusika na mauaji. Ila anatakiwa kuwepo Dr. George. Yeye ndiye mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi kwa haki kabisa. Nazo taarifa kwamba ameshaanza safari ya kurudi nyumbani. Na sisi huu ndio muda wa kuweza kukaa chini na kuipata njia nzuri ya kuja kumsaidia. Sara Taido aliongea huku akiwa anavua kofia yake. Mwanamke mzuri sana, ila ndio hivyo tena, alishakuwa kiumbe mwenye mabara yake. Kibaumbuzi na Karo walitazamana wakionekana hawajalizika na maamuzi ya mtu huyo. Mwanasheria asingeweza kuambia ni wapi alipo Dr. J. Sara Taido alipata hisia za kupigwa picha. Karu na Kibaumbuzi walikuwa wamehisi kitu hicho pia. Wote kwa pamoja waligeukia upande mmoja kwa kasi. Karu akawa amekimbia akapanda ukuta na kutokea nje. Eneo ambalo wote walikuwa wamehisi kwamba palikuwa na mtu, walikuwa wako sahihi kabisa. Hujamuona? Ameondoka haraka sana. Mmejiachia sana, ni kuna madhara makubwa sana kuweza kujichanganya na binadamu kama hivi. Utajenga urafiki nao na hapo ndipo utakapokuwa umeanza kuwa na huruma nao. Sara Taido aliongea kuonekanika kukerwa na kumkosa mtu ambaye alikuwa anawapiga wote picha kwa pamoja. Aliwapa siku mbili Karu na Kibaumbuzi wa wamesharudi mji wa mdogo wa Niamapo na kuachana kabisa na kundi la Insiders. Boha State 02 ADMM. Kwenye geti kuu la kuingia ndani ya makao makuu ya TISS ilionekana gari ndogo lenye rangi nyeusi likiingia. Dereva gari hilo akaonekana kuchungulia nje mara kadhaa. Walinzi ndani ya eneo hilo lenye ulinzi mkali sana walimuonyesha binti huyo eneo la kuegesha gari. Alikuwa ni mgeni kazini. Kitambulisho chake muda wote kilining'inia shingoni. Umri miaka 16 tu tayari alikuwa ndani ya taasisi hiyo akifanya kazi kama mpiga picha za matukio ya siri. Alishuka kwenye gari akiwa na begi lake mkononi na kwa hatua ndefu ndefu alikuwa ameingia ndani ya jengo kubwa zaidi ndani ya makao makuu hayo. Naomba kuona na mkurugenzi. Binti huyo alikuwa ameongea kwa kauli ya upole tu. Kitambulisho chake alikuwa amempatia mwanamke huyo ambaye alikuwa yuko eneo la mapokezi. Mama huyo alipokea kitambulisho hicho huku akiwa anaachia tabasamu pana usoni mwake. Binti huyo alionekanika mtoto sana kazini hapo, hivyo kila mmoja alikuwa anajitahidi sana kutabasamu mbele yake, mbele ya binti huyo. Mama huyo akarudisha kitambulisho hicho cha binti huyo kisha akawa amenyanyua simu yake mezani na kumpigia mkurugenzi. Mtoto anataka kuonana nawe hapo.
Sauti ya mwanamume ikasikika na kutoka upande wa pili wa simu ikamruhusu binti huyo kuweza kuingia ndani. Aliongozana na mtu wa kumfungulia mlango ndani ya jengo hilo la kisasa. Waliingia kwenye lifti ikawashusha chini zilipokuwa ziko ofisi muhimu zaidi. Dakika mbili mbele walikuwa wanaitazama ofisi ya mkurugenzi mkuu wa TISS ambayo ilikuwa iko mwishoni mwa korido hiyo. Binti yule alipokuwa amesogelea mlango huo ulifunguka kisha aliingia ndani ya chumba hicho. Dr. Royce alisimama na kupokea begi ambalo lilikuwa mkononi mwa binti huyo. Alifungua haraka sana na kutoa kamera ambayo ilikuwa iko ndani ya begi hilo. Baada ya kukagua picha kadha wa kadha, alipongeza kwa kazi nzuri alikuwa amefanya. Kama babako angelikuwa hai leo hii, angelikuwa na furaha sana kuona kwamba ukifanya mambo makubwa kama haya. Dr. Royce alimwambia Helena ambaye ndio binti alikuwa ameingia hapo akiwa ametoka kupiga picha mahali. Baada ya kipindi kifupi sitakuwa na ubize mwingi sana. Kuna harufu ya hatari kubwa sana ambayo inakuja mbeleni dhidi ya maafisa wa taasisi yetu. Tunatakiwa kuwa timu imara sana. Ukitoka hapa nenda uwanja wa ndege ukampokee Beni. Anakuja kuwa partner wako katika kazi hii. Ni imani yangu kwamba mtafanya makubwa sana zaidi kwenye kitengo chenu. Siku mbili nyuma, mama alikuwa amevunja mlango wa chumba chetu kwa bastola. Ilikuwa ni tukio la kushangaza sana, kwani hata mwenyewe na mdogo wangu tulikuwa tumelala mpaka saa 3 asubuhi bila kushtuka hata kidogo. Mlango ulikuwa umevunjwa na baadhi ya vitu sebuleni vilikuwa vimevunjika. Yaani kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa limetokea usiku. Kilichokushangaza mimi na mdogo wangu hatukusikia chochote kile. Maana kila nilipokuwa namuuliza alikuwa ananiambia kwamba hajui nini ambacho kimetokea. Ananichanganya sana kwa sababu hii sio kawaida yake. Kuna kitu ananificha tu. Mama yako ndo mtu ambaye anakupenda zaidi ya mtu yoyote yule duniani. Ukiona kitu mama hataki ujue kabisa basi. Usilazimishe ukijua. Kwa sababu kingelikuwa ni kitu kizuri basi mara moja angekuambia kwamba kwa maelezo tu inatosha namna gani hicho kitu ni cha hatari kweli kweli. Kama kitu cha hatari angekuwa ameniambia ili mimi nifanye jambo japo kwa siri. Mako bado anakuona ni mtoto. Mwache abaki nayo siri tu mpaka pale atakapokuwa ameona kwamba ni wakati sahihi wawe kuweza kujua hicho kitu. Sawa, narudi chuoni hivi sasa. Leo usiku mzima sijaonekanika huko. Wasije kutoa ripoti kwa mama alafu kesho asubuhi akawa ameshafika pale na maswali yake. Heleni aliaga kwa Dr. Royce kisha akatoka kwenye chumba hicho. Dr. Royce alibaki kama mtu anatazama picha ambazo zilikuwa zimepigwa na Heleni. Heleni ndio mtu alikuwa amewapiga picha wale mbweha wakiwa kanisani. Dr. Royce aliondoka na kamera hiyo kwenye begi. Alikuwa anaenda mahali kwa siri sana. Swali ni je, anapeleka wapi hiyo kamera? Tumalizie simulizi yetu msikilizaji na pande kule ambako ilimchukua dakika kadhaa Dr. Hilda kukubali kwamba aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Sango. Akarudi kwenye gari na safari ya kurudi nyumbani kaendelea kwa wawili hao. Umenifanya nimeishi kwa mashaka sana kipindi chote ambacho ulikuwa umejificha. Kwa nini usingeniambia kama uko mle ndani? Dr. Hilda alimwambia Sango huku akiwa anaendesha gari taratibu kukatiza mitaa ya jiji la Bangui. Siri ilikuwa kati yangu mimi na mzee Wesu tu. Namshukuru sana kwa kuweza kuficha kwa kipindi chote hicho. Wewe ni mtu aina gani? Una ujasiri ambao umevuka mipaka yote. Dunia ndio imetengeneza kuwa hivi. Niliwahi kukuambia. Miaka nyuma nilikuwa namuogopa mpaka mtu ambaye alikuwa amevaa pete nyingi mkononi mwake. Hivi sasa hata zimwi likitokea hapa na kuna nalo sahani moja. Sina uoga wa aina yote ile. Hautakiwi kuishi hivyo Sango. Kumbuka kuna watu ambao wanakuhitaji sana kwenye maisha yao. Hutakiwi kujiachia kwa kuonekanika hujali chochote kile. Uhai ni mara moja pekee. Nahisi nimeshakufa mara nyingi sana na kurudi duniani. Sio mara moja tu, sio mara mbili. Nimewahi kujikuta kwenye hali ambayo najihisi kabisa kwamba sikuwa hai. Sango, hebu acha maneno yako ya ajabu ajabu hayo. Binadamu akifa waga hawezi kurudi kuwa hai tena. Siku pumzi yako itakapokuwa imekata, safari yako ya milele ndio itakuwa ndio hiyo. Dr. Ida kama aendesha gari mpaka nyumbani kwake. Mmoja kati ya binamu zake anayeishi naye hapo nyumbani alikuwa amemfungulia geti. Gari likawa limeingia ndani, wakashuka kwa pamoja. Macmillan Cornet ndo jina la mtoto wa kiume ambaye alikuwa amempata baada ya usiku ule wa kuzipa tabu chaga za kitanda cha gereza. Kijana alikuwa na miaka 2 na miezi kadhaa sasa. Mwanamke akikupenda sana na kuzaa, ndo kauli ambayo tunaweza kuitumia kwa mfanano wa Sango na mtoto wake. Nimeishi sana kwenye jamii mpaka nimeacha sura yangu jamani. Sango aliongea huku anamtazama kijana huyo akiwekwa mikononi mwa mama yake.
Uvue basi hayo madude yako, mtoto akuone bwana. Hajakuona siku nyingi. Dr. Hilda akamwambia Sango ambaye alicheka kidogo kisha waliingia ndani. Moja kwa moja akapoteza bafuni kuvua sura bandia na vitu vingine kama amebadilika sana. Alifanya hivyo kwa ajili tu ya familia yake. Alipotoka bafuni huko, huyo mtu alikuwa ni wa tofauti sana. Macmillan Cornet alikuwa ni wa kwanza kumkimbilia bwana huyo. Dr. Hilda alisogea pia na kumkumbatia kwa pamoja. Hivi msikilizaji, unamfahamu Macmillan Cornet au umemsahau? Hivi yupo kwenye simulizi gani ile msikilizaji, nikumbushe? Macmillan Cornet simulizi inaitwaje ile? Nihukumiwe tena? Kitu kama hicho. Kwenye Nihukumiwe Tena kitu kama hicho. Ndiko anakopatikana mwamba Macmillan Cornet. Jamaa aliuwasha moto kule ni hatari. Hebu itafute simulizi ya Nihukumiwe Tena hapo YouTube channel ya Simulizi Mix, inapatikana hapo mwanzo mpaka mwisho. Sikiliza, alafu nikumbushe Macmillan Cornet kwenye simulizi hiyo ni simulizi nyingine. Nadhani ni hiyo tu. Jamaa alikuwa ni kiumbe hatari sana. Au ndo huyu tumerudi story za nyuma kabisa kumpata kwenye story ya Nihukumiwe Tena. Sijajua, lakini pia Macmillan Cornet atakuwa na Dr. George Peter Mazinge mwenyewe kwenye simulizi. Ila akiwa mchana anakuwa ni George Peter Mazinge. Akienda kwenye mission usiku anakuwa ni Macmillan Cornet. Mtu hatari sana. Tukutane sehemu ya tatu msikilizaji, msimu wa tatu. Director ni nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaji. Utapata kujifunza mengi na kuburudika na mengi katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya dakika ya 98. Nani anahusika? Tutamjua tu mwisho wa siku. Tushajua kwamba Ali ni mzee alikuwa mlinzi siku ile George alipokuwa anaenda kukutana na Kisanga huko. Alimwambia kwamba ukipata ofa yote ikatae. Kumbe ndo kaitengeneza ofa. Sasa ni hatari sana. Lakini tutajua tu katika sehemu zinazofuata.